Huyu ataumia, ataumia daktari.
Tulia
Acha nimsaidie asiumie.
tulia hapo, tulia hapo hapo, tulia tulia.
Daktari naona atameza kitu, acha nimsaidie.
Sasa nikueleza.
Leo wana nguvu na baadhi tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. So daktari naona kama ako busy sana. Daktari kwa kweli ni amesikiza wito wangu kwa muda mrefu na nashukuru sana kwa sababu kama sio yeye mambo mengine yangekuwa yamebuma, mambo mengine yangekuwa yaende vizuri vile inavyofaa. So daktari, asante sana kwa kuja na shikamoo daktari.
Salama sana. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nashughulikia vile nilikuwa nimekueleza, lakini vile umenieleza ikabidi nikuja kwanza nifanye mambo yangu moja mbili pale, ili watu ambao labda walikuwa waamini wajue ile kazi naweza nikaifanya na lazima matokeo iwepo. Ndio maana nikasema acha nijisqueeze kidogo, nikimbie nikuje nikamilishe moja mbili ili niweze kuendelea na shughuli zingine.
Wewe daktari, yani wewe yani uliamua kumleta sehemu hii ndio angalau ale hiyo inaitwaje hiyo nini hiyo dump site hizo, I don't know how it's called.
Mimi mambo yake inakuanga mafupi, lakini vitendo ndio mingi. Ukijaribu kuangalia kazi zangu ambazo nimezifanya mimi siongeangi sana, lakini matokeo ndio inakuanga muhimu. Wakati nimekwambia usiende barabara hii, fuata barabara hii, na wakasema kwamba vitu ambavyo naongea ni vya kiupuzi ama vya kiujinga, ukienda pande hii, basi wakati utakutana na mlengo yako pale katikati, usiseme labda sikukwambia ama sikukuonya. Ndio maana mimi nakupatianga muda, mimi hupatia mtu muda. Nakwambia usiende lengo hii, pata fungo hii, na wakati napo sasa achilia nguvu zangu, unajipata kwamba unabaki katikati peke yako. Sababu wakati nakupatia punishment, si kupenda kwangu mimi kupatia watu punishment ama adhabu, lakini wakati mwingine wange inabidi unapata mtu anaongelesha daktari vibaya vile anataka. Unapata nimekupatia muda nikakwambia kwamba tafadhali, labda umechukua kitu ya mtu, hicho kitu cha mtu ambacho umekichukua ni mtu alikipata kwa jasho, ameng'ang'ana, amejinyima ili aweze kupata kitu fulani katika maisha yake, wewe unakuja unakichukua. Haya, mtu amekuja amenililia, ameniambia, "Daktari, tafadhali nisaidie." Mimi mwenyewe nimechukua muda wangu, nimeacha mambo yangu mengi na kuja nakwambia tafadhali. Wanadamu hukosea, sikatai, lakini unapokosea na uona unaweza ukarekebisha, basi mbona usirekebishe jamani? Nakwambia rekebisha, lakini unaona ni kama napiga kelele tu za chura. Sasa mimi kitu ambacho nafanya, mimi sina ubaya, lakini mimi kitu ambacho nafanyanga kila siku na nilifunzwa na babu mpaka leo, wakati mimi nakuja kufanya kazi yangu na kishanga kwamba haki imepatikana, hiyo tu peke yake. Mimi sikuangi ati naegemea side moja ama naegemea pande hii, hapana. Mimi nataka kufanya kitu ambacho najua mtu ataridhika. Daktari, huyu amenikosea, sawa. Mimi nakuja naambia huyo mtu, nimeambiwa complain na huyo rafiki yako ama mtu fulani kwamba vitu ambavyo unavyofanya si sahihi. Tafadhali naomba urekebishe, ama kama umechukua kitu ya mtu uniregeshee kwa njia inayofaa. Basi ukiona kama nimeongea vitu ambavyo havifai ni sawa, lakini sasa ikifika mahali unaona kama vile nimekueleza umefuata vile nimekuambia, basi mimi nafululiza mambo yangu pale.
So daktari, ningefurahi sana tuende pale kwa kitendo ambacho umekifanya ni kizuri because wewe unasaidia huyu mtu kabisa. Yani wewe haujafika level ya kumua mtu, unasaidia mtu ndio kila kitu kiwe sawa because bila hivyo we mambo itakuwa ni ngumu sana. So daktari, uliamua kumleta sehemu hii ndio angalau apate adhabu nzuri.
Niliamua kumleta pande hii ili wakati ataona sasa adhabu ambayo nimempa imekamilika, basi mimi hata akiwa tayari sasa kubadilika, aseme, "Daktari, mimi niko tayari, mimi niko tayari kusurrender kila kitu na niweke nirudishe maisha yake sawa, mimi sina tatizo." Lakini akiendelea kumea kiburi, akiendelea kumea kiburi.
Daktari, ona vitu anafanya huko.
Aliongeza kwani daktari niulize, ulienda kuongeza dosi? Maana mara ya kwanza hakuwa hivi. Umeongeza dosi zaidi, naona amekuwa kichaa, ama as time goes by unataka akuwe kichaa zaidi.
Ndio maana niko pande hii. Ndio maana niko pande hii.
Daktari, chunga sana usianguke.
Si unajua palipo na daktari lazima kila kitu kinyooke.
Yaani huyu umeamua kumuongezea tiba zaidi. Adhabu juu ya adhabu. Unaona vile anavyofanya mambo yake? Wa!
Kazi ndio hiyo vile mnavyoona.
Hii kazi ni kali daktari. Ananipigia vindu zinaingia kwa macho bwana. Atakupiga daktari.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia, tulia, tulia. Tulia hapo hapo.
Mambo live.
Tulia hapo hapo. Tulia, tulia.
Daktari, umeongeza dosi, ni kama umeongeza dosi excess. Umepitiliza.
Tulia, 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 tulia. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Unaona kazi yako daktari nzuri.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Huyu ataumia, ataumia daktari.
Tulia.
Acha nimsaidie asiumie.
Tulia hapo. Tulia hapo hapo, tulia, tulia.
Daktari naona atameza kitu, acha nimsaidie.
Sasa nikueleza. Nilikuja nikampatia onyo. Nikamwambia kwamba uko na pesa za wenyewe na hizo pesa za huyo mwanamke alijinyima sana, alijinyima sana. Lakini wewe ukaona ni kwamba umepata mwanya vijana wenyewe wanasemanga watu kuomoka.
Anaenda kuomoka, ameomoka.
Wanasema kuomoka.
Daktari anajua mambo ya Sheng, kuomoka.
Nasikia amesema ati nimepata njia ya kuomoka. Njia ya kuomoka.
Daktari uko very funny. Daktari anajua Sheng eti vijana wanasemaga kuomoka.
Vijana wenyewe wanasema ati kuomoka. Sasa huwezi omoka na jasho la mwingine. Na leo sikuwa, leo nilikuwa na haraka kidogo.
So daktari anataka atingike kabisa.
Kabla nitoke hapa, nilikuwa nataka niite, kama unaweza ita hiyo msichana. Anaitwa Cecilia ama anaitwa nani?
Anaitwa Janet.
Janet. Oh, sasa nilikuwa nafikiria kwamba akuje kwanza. Akuje ajionee. Ndiye ajue kwamba mimi sicheki na kazi. Ajue kwamba mimi sicheki na kazi, akuja approve kwamba kazi ambayo mimi naifanya na kazi legit.
So daktari, nikuulize, tukitembea tembea hivi kidogo kabla sijamuita. Hii sehemu yani uliamua kumleta sehemu kama hii kwa kweli ndio ashike adabu vizuri. Sasa wa daktari. Wa daktari, yani uliamua hii sehemu ndio uliona ni sahihi kabisa.
Unajua wakati naanza kufanya mambo yangu, wakati naendelea kufanya mambo yangu, lazima nifanye kitu ambacho
Yaani bado hajaacha kurukaruka daktari, naona anaendelea kurukaruka kule juu.
wakati ninapofanya mambo yangu hapa na pale, lazima nifanye kitu ambacho hata nikimwachilia atajua yenyewe hapa mahali sifai kurudi. Hii ni adhabu, hii ni baadhi ya adhabu zile.
Yaani mimi nikiangalia mpaka naogopa kwenda huko daktari. Wa.
Kwanza nataka kuja kunywa supu pale.
Ukikasirika na vibaya.
Nikikasirika atakuja kunywa hiyo supu. Yes.
Cameraman kuja umulike hapa.
Kidogo.
Cameraman kuja. So umesema akicheza kidogo tu sehemu inayomfaa ni hapa kwa hii sewage.
Sasa asipofanya vile nataka, asipofanya vile nataka,
Yaani hii sewage ndio atakunywa hivi karibuni. Na hiyo sewage inakaa vizuri, inakaa ocean. Kumbe ni kitu kingine inanuka kama ghasia.
asipofanya venye nataka, nampeleka akuja akunywe supu hapa kidogo. Akuja akunywe supu hapa kidogo. Sawa.
Nikishamalizana na yeye sasa, akikubali sasa matokeo, basi mimi namwachilia huru, sina tatizo jamani.
Sawa daktari. So, yaani kazi yako ni legit kabisa. Mambo kwa kweli, yaani ukisema ni kutenda unatenda. Una chenga chenga. Ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana. Na I'm very happy for you, daktari. Oh, daktari nimesahau. Unajua naogopa. Wa hii sehemu inafanya mpaka nakuwa mgonjwa. Wa. Ah. We, daktari. Aki, wacha tu ishie hapo. Acha ni basi umesema nimuite nani? Nimuite huyo Janet akuje hapa. Angalau pia aone kabisa umeanza kazi yake, sio?
Akuja akaangalie, alafu ndio niweze kukimbia mahali kidogo.
Sawa daktari, acha nimpigie simu. Wa. Wa. Kati tu bro.